Na mpenzi wa Sadi TV, mimi ni Uncle JJ. Nimekutana na Uncle Dingo hapa, tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana tabia mbovu iliyo katika vijiji vyetu na katika makanisa. Kwa hiyo vitendo vingi vinavyopitika kwenye makanisa na kwenye vijiji vyetu vya wizi, kuanzia wizi, uchawi na utapeli. Mambo vipi kaka?
Salama sana.
Naendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu gisa anavyotupa afya njema kwa leo, kwa tarehe 33 mwezi wa 12. Walio wengi hivi wamekwenda makanisani na walio wengi wametoweka.
Pole sana. Kwa mkeo anaendeleaje?
Ami bado sijaoa.
Mbona nisikia kwamba ulikuwa mshaoa na niliona kwenye ma YouTube huko afu Facebook kwamba ulikuwa mshaoa na mwanamke afu mlikuwa mshafunga ndoa. Kwani itakuwaje tena nisikie kwamba hujaoa?
Sawa, umeuliza vizuri, swali zako ni vizuri kabisa, siko sawa sawa. Mimi nilienda kucheza tu na ule dada Eliza kama vile interview, niliazimiwa na watu wakaja kunyazima niwachezee sehemu, basi tukafunga ndoa kama vile kuonyesha picha tu, alama moja gisi ndoa gisi mtu ataweza akaoa. Maana mtoto wa kike asimkatale mvulana kwa sababu ameshazeeka, au wewe mvulana kumkatala binti kwa sababu ameshazeeka. Ndio maana tulikwenda kucheza ile picha na dada Eliza, lakini sijaoa kabisa.
Mimi nisikia kwamba wanasema kwamba unataka unamchumbia Edwin yule msanii Edwin Queen. Kwani mahusiano gani ulio na Edwin sana sana?
Edwin naye nilikwenda kucheza naye filamu moja ya kuhusu bangi. Edwin kabisa kabisa nilikuwa nataka nimuoe, lakini kilichopitika hapo ni kuhusu habari za Edwin. Nilikwenda kumsikia kama ni bibi ya mdogo yangu, yaani mtoto wa shangazi yangu ndio alikwenda kumuoa nani Edwin. Bila hivi mimi ningekuwa bwana yake Edwin, lakini alikwenda kuolewa na mdogo yangu. Kwa sasa hivi Edwin sio mke wangu, ni kama vile mke wa nani wa mdogo yangu,
Yaani mwelekazi wako.
mwanikazi wangu.
Tuingie katika masuala ya kanisa. Haya makanisa yaliyo humu kwenye vijiji vyetu. Je, naona hivi biashara vyao wanavyofanya vya kanisa. Kanisa wanasema kwamba kanisa ni neno la Mungu, ni jumba la Mungu. Kwa nini waliweke sasa ili neno la Mungu liwe biashara? Wewe kama wewe unalichukuliaje swala kama hilo?
Uike batumanga bale mu eta makanisa bishi ekitibili biashara. Na kama bibi bishire biashara watocha swali yange sana Miswahili bamanga bale mu amakanisa ishi ekitibila shike kama lili londa ilya etelusa ende. Sasa bibyo
Jina la Mungu ijaribia jina la Mungu.
tijari bya china la Mungu makanisa male manga, lakini upendo tashi atu ni muochele wa kanisa cha manga chicha achibe nyimbo no kambe na matendo mangeni tutole mu mamona. Mimi sione matendo mazuri, niko naona kama vile ni farsi tu, bufarseri tu, kwa sababu wachungaji wengi wanakatala kula na wachungaji wengine. Bachungaji bamanga tawamulana bange bachungaji sababu ibe achonga nani mbya ulya ni muochielewa kama bange batu bale mu wabange batu kumu sababu etu benyi na Mungu etabu ya nani ya Isaya emu iyo minena natani njooni tusemezane tuwe kwa pamoja. Lakini nusu nimomona batumanga bali bibyo makanisa kama ile fanseze kama tunabashibocha ite kama ile kama ile. Mimi naona kama ile ni farsi tu.
Hiyo ni kweli kwa sababu kanisa nyingi hapa kwetu.
Ile ni farsi.
Sasa kanisa nyingi hapa kwetu, kwa sababu hata mimi ninavyoona kanisa za hapa kwetu wengi wanaziweka kama ni biashara. Hawaelewi kama ile kanisa ni jumba ambalo ni jumba la Mungu la kumbusho na neno la Yesu. Kwa sasa hivi wanaojiweka sana wachungaji, wanaojiweka sana ni wa pastor au wanyakwaya. Sasa hivi hawashikili neno la Mungu, yaani wanaweka sasa ni zaidi biashara, afu tena wanaweka kama ni jumba lao sasa la michezo. Kwani mimi kama mimi ninachokiona sina ambacho, yani sijui Kitu gani naweza kazungumza kuhusiana na kanisa, kuhusiana mimi kama mimi, kanisa za hapa sio tena kanisa. Sasa ni maukumbi ya ulevi, ya walevi, wazinzi. Yaani ukumbi wanafuga sana mbwa mwitu, chui, nyeo, paka, wanafuga manyoka. Kwani kwa swala kama hili tunaweza kulichukuliaje? Wewe jamii kama jamii unaweza kulichukuliaje na kusana kuvunja hiyo mikataba na kulitokomeza hilo swala na kulitokomeza hiyo hali? Wewe kama wewe unaweza kuchukua hatua gani au unaweza kuchukua msimamo gani kwako wewe?
Hatufanyi nyayo za Bwana Yesu Kristo. Ndio niko naona kama ni farse, kama vile jinsi nilivyo kukwambia kuwekeana nani chonga kwenye chakula, watu wanalipa, watu wengine wakina mama, kama ni jingole weka sumu tu jingole akufe. Najitapa kama mimi.
Sababu anakuchukia tu.
Wananichukia mule mkanisa kwa sababu mimi najua mkanisa mkwaki mnatengwa watu. Najua watu wote wawe wanatakiwa wawe rika moja. Mkanisa mkiotakiwa mube rika. Batu bose babe baneti bose babe umchunge. Sijua kama pale huko nanyelewa vizuri Bwana Andrea.
Nakusikia. Nakuelewa vizuri na kufuata.
Kwa hiyo mimi njo niko naona makanisa ambayo iko nafanyika humu ndani ya kambi ni nyingi nyingi, lakini hazina maana. Sawa Bwana Andrea, na mimi nataka nikuulize swali kabla sijaendelea. Mimi nikuulize wewe unasali kanisa gani? Ukaniambia wewe una kanisa. Sasa sijue kwa nini, ama wewe nawe uko miongoni ya wale wanaotusumbua hapa ndani ya kambi kutuibia, sijue kufanya nini. Kwa sababu mtu kama wewe Andrea umeshaoa, ukaniuliza maswali sana mwanzo, Bwana Dingo, mimi nisikia kama wewe ulioa. Nikakwambia mimi bado sijaoa. Sasa wewe umeshaoa, kwa nini usio unaenda kanisani? Ama nyinyi njoo wale ambao mnaotusumbua ndani ya kambi humu Bwana Andrea?
Hapana, mimi sinaga miongoni wao. Mimi kanisa, sikuwa napatana kanisa. Pia wasifikiri kuingia kwenye lile jumba ndio Ukristo.
Kwa ajili gani?
Kanisa sio kanisa, unasikia kanisa kwa mdomo. Ukisikia kanisa, matendo ya mwanadamu, matendo, vitendo,
Vitendo vile unavyovifanya
mishinga, mishinga, roho yako, matendo yako wewe ndio yanakuonyesha uwazi njia mcha Mungu.
misemba. Wewe ni mcha Mungu, wewe ni mcha Mungu.
Wengi wanaingia kanisa ni wachawi. Kwa nini hilo swala tusigusie? Je, hao wachawi wanaosumbua watu, kwa nini tuwasichukuliwe hatua?
Mimi nitaweza sema hatua ya wachawi, mimi naona kama ni serikali ndio yenyewe inawapa hao wachawi nguvu, kwa sababu mchawi
Samahani kidogo. Nauliza hivi, nilikuwa ni sasa hivi vya ndevu. Kwa nini unyoi hizi ndevu? Utu tulachu, mbona tuko nyingi sana. Kwa nini utunyoi bwana? Mbona inakuharibu sana nani? Wani she.
Unajua Bwana Andrea, mambo unaouliza, unauliza maswali mazuri sana. Ninapoonekana ndevu hivi, yani mimi naonekana mimi ni mwanaume. Bino kama ni mwana anatolechu. Ni mwana anatolechu sababu nilindumiana. Ndumiana akiba alalechu. Lakini
Sasa wala tu abu okona na nunalo sakia anko.
bino nile karibu tumwatu ingela obonane omona ni ibyangene tibibyole noba wangene tibibyole tu. Nongeni mutaka ntango ato cha swali Bwana Andrea. Sababu enyo bungo osale chu yobesuli ekite ya machana.
Atoja wengine. Ina ti ina ha? Shikola patana kabisa na wale tu. Yani ina la tu wana kabisa shikola patana na wale tu. Wana mweko au mbiro na Mungu. Na hiyo mweko yani na vile mweko. Ule laini kama nyama ya ng'ombe ya mbuzi.
Betu ibalongwa na shetani.
Kwa hiyo ukuza ndevu ndio kufuga chawa. Kwa hiyo ningekushauri toa ndevu, jisafishe ndugu yangu. Wewe ni kama wewe bado kijana. Tuendelee na masuala ya wizi. Swala la uchawi na wizi. Hilo swala mimi nimelitunia ngozi sana. Kwa hiyo
Yaani hilo unataka ukumbukie.
mimi kama swala la uchawi mimi nalipiga nani?
Masuala ya uchawi yani inazuru watu sana kiulimwengu.
Linasumbua sana. Kwa hiyo inatakiwa, kwa nini tusichukue hatua na kupiga marufuku nani vita dhidi ya haya matendo machafu yanasumbua watu?
Sawa Bwana Andrea, najua kuna vitabu vingi sana ambavyo vinahusikana na mambo ya uchawi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8:8 mpaka 9 imesema Simoni alikuwa mchawi, na huyo Simoni hivyo hivyo serikali za dunia mzima zilijua kama Simoni alikuwa mchawi.
Maandiko
Ukisoma kitabu cha Danieli 2:2 kimesema mambo hiyo uchawi.
Kwa hiyo mimi najua tu mambo ya uchawi wanaofanya hawa wachawi wajigange na kujiweka kuwa nguvu sana, kwa sababu mchawi na mwizi na sutwa wote ni mtu mmoja, wamezaliwa baba umoja na mama umoja. Yani baba wote usuku lo mutu baloki kama lunu usuku bale mwela michwe mabwe sana, ile sababu ya serikali ona bunda nloki muna ushahidi, mko na ushahidi. Sasa vile wachawi wanatakiwa watu uwe sasa, kwa sababu unapoanza kumsemea mna ushahidi, basi yule mchawi anapata nguvu za kuroga watu.
Sana.
Kwa hiyo mimi ningilisema serikali ingiliacha ile kuuliza mna ushahidi. Sasa kama hakuna ushahidi sawa, kwa nini sasa wachawi nyinyi ndio mmewaweka? Ni vitega uchumi kwa nyinyi, mpaka nyinyi mnawasemea. Mimi najua kama mchawi ni mtu ambao kabisa haeleweki. Ni yani ni mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu wa hali ya juu. Wachawi hawataki watu wengine wafanye vitu vya maendeleo.
Endelea.
Hivi kisi tunavyoongea na wewe hapo tunaweza kaona ola mwana endelee na jingo vitu vyangu. Kumbe sisi na wewe tunataka tukuze vipaji vyetu. Si unajua kama mimi na wewe tulifanya sanaa. Tulicheza sanaa mule mki ya kuhusu mambo ya nani ya nani yoshishe yoshomere. Tulicheza na wewe. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu wachawi wao wanaenda makanisani kwa sababu kule kanisani kunaenda kutoa mtu ujinga. Na ndio maana kuna Biblia ambayo inaitwa fimbo la mchungaji. Lakini wachungaji wengi nao hawaeleweki, usharati huku muhumu kwenye matendo yao, wizi, sijue kutia masumu kwenye chakula. Yaani wachungaji wengine utaweza waona kama vile ni vipeperue tu. Yaani ni vipepo vile ambavyo tunaita vipeperue. Sijue kama unajua vile vinani tukivibocha vi ebembe bila.
Nani? Bebaji.
Bibebeche. Bangi bachungaji bibebeche tabikana hata na matendo ya Mungu kabisa.
Tena hiyo ni kweli.
Lino ine kanisa nikyo sali. Nabashitana ni oto kanisa Mungu ayelele to kanisa. Eki bayabala ine yani ya support ine eki umpa namna chitenda etonge mwana memba nabo. Lakini ionda madaraka kanisa lolengeli akito bungole molondia ka sababu mtu kama onda madaraka, mtu akipenda sana madaraka ndani ya kanisa, yani wewe ni muuaji mara moja. Kwa nini wewe huwezi ikaa kama mtu mwingine ndani ya kanisa?
Tamaa ya dunia.
Twende.
Nataka nikuulize swali. Kwa nini watu hawapendi kusaidia watu wengine? Mbona kuna watu wengi wana tabia bovu sana. Wapo nchi ya tatu, lakini wana hera mihera mipesa. Lakini kwa nini hawataki kusaidia watu wengine wakati mwaka mpya umefika na mwaka tumemaliza, tutamaliza wiki ijayo. Hii ijayo.
Siku ya kwanza tunaanza kula bonane kama Mungu atatufikisha.
Wiki ijayo ingine sio ya kesho kutwa.
Hii ambayo tuko hemu hivi tu.
Tukimaliza hii ambayo tutaanza kesho, si Jumapili, Jumatatu, tukimaliza hii wiki ya Jumatatu, wiki ijayo tunaanza kula mwaka mpya.
Sawa sawa. Sawa.
Kwani wewe yaani ushauri wako unaweza kutuelezaje kuhusiana mambo yanayopitika, watu wanakufa maskini, watu wanafilisika sana.
Sawa sawa bwana Andrea, nakusikia. Kwa kweli najua watu kama wanakataa kusaidia watu, sio watu wote kule Marekani ni watu wabaya. Kuna wengine ni wa vijana wazuri sana. Kama mimi kule Marekani kuna wa vijana wengi wameshawahi kunisaidia sana. Kwanza naomba Mungu awabariki, na wale bado hawajasaidiana kwenye mafamilia, naomba sana hivi kweli kweli tunataka kuingia mwaka mpya. Na kama tunataka kuingia mwaka mpya, wa vijana ambao wako kule Marekani, Kanada, Australia, nani sijue Sudan, France, Uingereza, Norvege, nchi zingine huko ambako kwa vijana wetu wa Kikongomani, Afrika Kusini, waweze kusaidia wa ndugu zao wa familia, maana tusherekee wote. Kwa sababu hapa kambini sisi ambao tuko hapa makambini hatuna kitu. Na mimi nataka nikuulize swali bwana Andrea. Nasikia kama na wewe uko kwenye mchakato wa kwenda nchi ya tatu, na wewe utafanya hili hili ambao tunaoongelea hapa.
Mimi kweli niko kwenye mchakato wa kwenda nchi ya tatu, nasubiri safari. Naangalia mwaka kesho, labda naweza kuanzia tarehe 10, tarehe 5 kuendelea, labda naweza kuondoka. Ila kwa mchakato wangu kusema kwamba nimeenda, alafu niwe kama akili za wahovu wakusipo kusaidia wengine. Kwanza tujitolee kusaidia wasiojiweza, wajane, walemavu, mayatima, wazee.
Na mimi nikiwaemo humu kwenye wajane, mayatima.
Mimi kama mimi Hilo ni swala ambalo nililizungumzia tangu sijakumbuka kama nitatoka hivi, lakini naomba Mungu anipe moyo wa kujituma na kutenda matendo kama haya, wa kutoa na kutoa.
Sawa sawa. Moyo ushujaa wa kupana.
Mungu awabariki sana wanaotoa, na mimi Mungu anipe moyo kama huo, kwani swala kama hilo, wajua ng'ombe ni nyingi sana. Kwani je, unatarajia nini? Watu wangapi wanachangia ng'ombe hapa?
Unajua watu wengine hapa kambini wana tabia bovu sana. Mtu ataweza kuwa ni rafiki yako kabisa, wakati usipofikia kwenye mbonane ni rafiki yako, lakini wakati tunapofikia kwenye mwaka mwingine, unaona wewe mtu wakati wa machinjio kule kwenye bucha kule ambao ng'ombe zinachinjiwa, unaona huyu mtu anakukana kukana, yani huyu mtu hakujali, anakutenga kabisa. Sasa kama mimi mtu wa tabia hizi, mimi siwezi kumjali. Naona kama ni mpumbavu moja tu, kwa sababu wakati wa kufikia kwenye mwaka mpya ni sherehe ya watu wote. Hata mimi ukinipa kamnofu kadogo, bwana Dingo, chukua kamnofu haka na wewe ukachome, nitakushukuru. Lakini unajua watu wengine yani, na hizo tabia ni sisi Wabembe. Chicho tabia chiki wobe chwa Wabembe sana. Onasanga olobucha batu bamusenja ng'ombe, lakini washisange batu bose bashibeshibe bushu bose bwafungwa bangi ubagua. Hizo tabia sisi hatuzitaki. Na naomba tu Mungu atusaidie tufike mwaka mpya na wale wachoyo ambao wako na tabia za namna hii kwa kweli. Na wewe kitu unachoahidi Bwana Andrea, nataka nikuulize swali. Utakifanya ama utakifanya ama utakuwa kama vile kupagaa watu mafuta
Siwezi kufanya kitendo kama hicho.
kwenye wale watu ambao ulioandalia?
Mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho, kwa kuwabagua mtu. Mshamwahidi mtu kitu lazima kitimie.
Haya.
Mpango wangu ni ule ule, na neno hili lilianza tangu
Asante. Mjaanza kusamba hata muhimu.
hatuja kumbukwa kwamba pataanza
Safari ya kwenda nchi ya kwenu.
kusafirishwa watu kupelekwa nchi ya tatu. Kwani mimi kama mimi, ahadi yangu ilikuwa tangu zamani kwamba nikiwa na maisha mazuri nawasaidia watu wengi sana. Kwa Mungu hawe na mimi, haepushe mimi na adui huo shetani asije kivuruka kwenye kitu changu.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo mimi kama mimi najitolea wa mayatima wasiojiweza wote. Natolea kila ambacho nitakachokifanya. Nitakuwa nafanya kila mwisho wa mwaka na baada ya miezi misita.
Kusema kwako unanitemea mate bwana. Sawa?
Baada ya miezi misita mimi na
Sawa. Acha basi tu tuweze kumaliza. Kuna kipindi kingine ambacho tunataka tukiongelee ila watusikilize kwenye interview.
yes.
Wamama wengi sana wanaenda kutoa mamimba ya watoto. Unajua Mungu alitupa zawadi kuhusu watoto. Mungu alisema nendeni duniani mwende mkajae. Kama mimi hivi nimeshamkosea Mungu sana, lakini sijamkosea kwa sababu ukisoma kitabu cha Yeremia 16:2, Mungu mwenyewe amemwambia Yeremia usioe. Nilianza kukumbuka wewe Yeremia ukingali mtumbo wa mama yako. Kwa hiyo Mungu hajawa na makosa, Mungu ana makusudi yake. Lakini tunataka tuongelee wale wakina mama ambao wanapenda wanaume na anabeba ujauzito tena anaenda kutoa ujauzito kwenye choo. Kama huko Mwanza, watu wa Mwanza wako na hizo tabia sana. Dar es Salaam, mamisisi kwetu Kongo, yani popote. Wewe utaweza kaliongelea aje hao watu ambao wanaoporomosha mamimba?
Swala hilo kwanza ni hukumu mbele za Mungu.
Sawa sawa kabisa.
Na hiyo ni lahana kubwa. Mtu anaotoa ujauzito kwanza mimi kwangu ni adui kwangu sana. Ni adui sana kwangu sana.
Ni kweli kabisa.
Maana kuna wanaolea watoto hapa wapati. Zimoja mbwa koko ndio zinapewa watoto fo zinawaharibu.
Ni kweli kabisa.
Kwa mimi swala kama hilo mimi nalipinga, kwani sio swala zuri. Kwa mimi kama mimi, mtu anaotoa mimba ni sasa na mchawi. Mimi kama mimi hukumu yangu naishikilia tu nini Mungu ni kuwatupa katika ziwa la moto wateketee.
Asante sana bwana Andrea, hii ni kweli. Sasa nataka nikuulize swali na wewe, maana hivi tunataka tumalize ila tuweze kuweka kabisa mambo hii ipate kueleweka kwenye mtandao. Wewe mke uliooa anakuheshimu ndani ya nyumba ama mnafanyaje? Ama hii mimi siwezi kuingililia.
Hiyo ni siri yangu mimi peke yangu.
Hii ni siri yako. Asante sana, Mungu aweze kukubariki. Lakini wewe tangu muoe umeshawahi kumpiga?
Sijawahi kumpiga mke.
Na usifanye hivyo. Ukifanya hivyo na wewe utakuwa kama wale ambao unasema wahukumiwe.
Anaga moyo kama huo. Nishaga hasira na chukizaga na sijaga kufoka, lakini sijawahi kumgusa.
Na usimguse hata siku moja, kwa sababu mke wako ni mtulivu sana.
Maana mimi sio mkorofi.
Asante sana na Mungu aweze kutubariki kwa hilo. Najua mambo mengi hao ambao tunaongelea watu watatusikiliza. Tumetaka kuwapa wakina mama mashauri waache kuporomosha mamimba na hao wezi waache mambo ya kuiba, kwa sababu sasa hivi mikakati iko mingi sana.
Atakayeshikwa kwenye wizi basi na wachawi, twende kwa Mungu ama kwa Bwana Yesu Kristo apaswe kutuokoa sisi na tuweze kuokoa watu wengine. Nashukuru sana Bwana Andrea ambaye tumeongelea kwa siku ya leo.
Sasa mimi kuna swala mwisho ambalo ningetaka nizungumzie kuhusiana mifugo.
Uliza Bwana, una haki, uliza.
Mabata, mbuzi. Kila mwaka watu wanasherekea, wanakula, wanavaa. Kwa nini? Kwa nini watu hao nao hawafanyi mkakati ya kutafuta nao hata nguo au kiatu?
Unajua hivi ni vitu ambavyo viko siri kwenye ule mtu ambaye anafuga mifugo ya namna hii. Watu wengi wanaenda kuuza mifugo yao na watu wengine ni waharibifu. Maana kila kitu kinaambiliwa hapa ndani ya kambi. Mwenye mifugo yake funga na mwenye shamba lake hawezi kupata hata kidogo yeye naye angalau kidogo kula muhindi. Lakini unajua hao wafugaji ni wachokozi sana. Nataka tu niweze kuwapa mashauri waache tabia za namna hii. Mtu akienda kulima shamba, wewe sio mtu wa kuingiza ng'ombe kwenye shamba, maana serikali inasema ya kwamba ng'ombe zikule. Hapana, tutakuwa kama vitu tunasingizia serikali nani tu mzigo wa bure bure. Serikali haitaki mambo ya namna hii, haitaki mambo ya ukorofi. Mtu sema wale wafugaji waache mambo ya namna hiyo, waache kabisa. Na hiyo mifugo unaoongelea basi ni siri zao. Na kingine ambao na mimi nitaweza taka niweze kuongelea na tuweze kumaliza ni wale watu ambao hawataki kupata mashauri na utani. Unajua utani nao wakati mwingine kuleta vurugu sana. Kama mimi hivi nitaweza kukutana wewe Andrea, watenga bwenge, sijui kama wewe utaweza kanielewa vizuri. Itakuwa kama ile sio kweli. Nitaweza omba wa vijana waache mambo ya bangi na waache utani usipoeleweka. Tuheshimiane ndani ya kambi. Tukiheshimiana basi tutakuwa vizuri. Naona tu katika tarehe za leo hizi tumeongelea sana na Mungu hawezi kutupa vipao vingine ila tutakomaza vipao vyetu mimi na wewe. Asante sana na Mungu hawezi kutubariki kwa hilo. Kwa jina mimi naitwa Dingo Paulo Laurent.
Naam, mimi naitwa Uncle JJ Andrew Friendboy. Na kamera ni Black America. Tunafunga kipindi chetu kwa leo sisi na Uncle Dingo. Bye bye. Asanteni sana.